Mtu yoyote anayeitwa mtumishi wa umma anatokana na historia ndefu ya muda mrefu. Kwa historia tunajua mtumishi wa umma alikuwa ni, kwa historia yetu ilikotoka, alikuwa ni mtumishi wa Queen, a servant of the Queen. Lakini kwa sisi watumishi, kwa sisi ambao tunatokana na dini zetu, watumishi wa umma wameandikwa katika Biblia, wameandikwa katika misahafu. Sasa hebu tuangalie sifa za wale walioteuliwa kuwa watumishi. Wana sifa, wana vigezo, wana mambo ya msingi ambayo lazima wayakizi, na kazi yao ni kutekeleza yale walioagizwa na viongozi wao. Na nyinyi kama watumishi mmekuwa mkifanya hivyo, na wapongezeni sana. Chama hiki kimebeba dhamana kubwa kwa sababu kina wanachama wanaotokana na serikali za mitaa, na serikali za mitaa ziko nchi nzima na ndio ambazo zimeshikilia utumishi wa umma, kwa sababu serikali kuu haiwezi kufika huko chini. Nyinyi mnafika mpaka kule vijijini, mpo. Serikali za mitaa zinaanzia kwenye mikoa, kwenye wilaya, mnaenda mpaka kule kwenye vitongoji, mpo mnawahudumia wananchi, na kwa kweli mnafanya kazi nzuri, lazima tuwapongeze. Kwa hiyo ndugu wajumbe wa mkutano huu, na namshukuru sana na mwenyekiti wa TALGWU Taifa ndugu Suleimani Kikingo kwa maneno yake ya hekima aliyoyatoa hivi punde wakati wa kunikaribisha kuzungumza na hadhara hii, na nataka nimhakikishie salamu za Mheshimiwa Rais nitazifikisha na pongezi zote mlizozitoa nitazifikisha kama zilivyo, na mimi sitaeti tena neno hata nukta sitaondoa, nitahakikisha zinafika kama zilivyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Pia napenda kuwapongeza kwa risala yenu nzuri mlioisoma kwa ufasaha mkubwa, na msomaji ama kweli amebobea, maanake mtokozi mtokozi kidogo. Risala imejitosheleza kwa hoja na ushauri mwingi mzuri kuhusu mikakati ya kutekeleza matakwa ya kisheria juu ya haki na maslahi ya wafanyakazi. Napenda kuhakikishia kuwa serikali imeupokea kwa mikono miwili ushauri wenu na tutaufanyia kazi. Natoa pongezi za pekee kwa TALGWU kwa kuendelea kuwaunganisha watumishi walioko chini ya serikali za mitaa nchini kote. Serikali itaendelea kushirikiana nanyi bega kwa bega kuhakikisha yale mliyopanga yanafikiwa. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, nimearifiwa kuwa leo mnakutana kwa ajili ya kutekeleza matakwa ya kikatiba ya chama chetu, na sisi wadau wengine ni fursa ya kuonyesha shukrani na pongezi zetu kama taifa kwa watumishi wote wa serikali za mitaa, na tunatoa pongezi kwa kazi kubwa wanazozifanya katika kulijenga na kuliendeleza taifa letu. Nchi yetu ni kubwa na maeneo mengi yanapishana kwa viwango vya maendeleo. Maeneo mengi yanapishana kwa viwango vya maendeleo, lakini mtumishi wa serikali za mitaa yuko karibu kila kona, karibu kila nchi, kila eneo, akiendelea kutekeleza majukumu ya serikali. Watumishi wa serikali za mitaa ndio wanaofanya kazi za ukaribu zaidi na wananchi, kuanzia ngazi za vitongoji kama nilivyosema, mitaa mpaka wilaya. Vile vile ndio wanaotujengea nguvu ya kutuaminisha na kutukutanisha na kuunganisha kama taifa. Ahadi yangu kwenu ni kwamba tutaendelea kutambua, kuheshimu na kuenzi mchango wa watumishi wa serikali za mitaa katika maendeleo ya taifa letu. Tunatambua kuwa wengi wenu mnafanya kazi katika mazingira magumu, lakini serikali haitachoka kuzifanyia kazi kero na changamoto zenu ili kuboresha maslahi yenu ya kazi na maslahi yenu kwa ujumla. Na hapa mwenyekiti amesema, na hata kwenye risala imejitokeza kwamba kumekuwa na baadhi ya viongozi wanaochukulia hatua, wanawakamata, lakini nyinyi mnasema mnataka watumishi wapimwe kwa malengo yanayopimika, na sisi kama serikali tunakubaliana lazima wapimwe kwa malengo yanayopimika. Kwa vigezo, na nyinyi hapa leo maana mnapotaka kupima malengo yale, tunaanza kwanza kwenye chama ndani. Hatuwezi kuzungumzia mshikamano wala umoja nje, tunaanzia kwanza hapa ndani. Na nyinyi mmejiwekea utaratibu mzuri kwamba ndani ya miaka 2.5 mnakutana hapa kupima malengo yale mliyokubaliana kama mmeyatekeleza, na ndio maana ya mkutano huu. Kwa kweli hili sisi kama serikali tunaipongeza na tunawapongeza, ni zuri na myapime kweli kweli, na pale panapoonekana pana mapungufu, basi mchukue hatua za kurekebisha hayo mapungufu, ili chama hiki mnavyoimba kiwe kweli ni chama imara ambacho kinatetea maslahi ya wafanyakazi wa serikali za mitaa. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, utashi wa serikali katika kutekeleza wajibu wake wa kulinda haki za wafanyakazi nchini umejidhihirisha wazi kupitia hatua za kisheria na za kiuchumi ambazo imekuwa inatekeleza. Ninyi nyote ni mashahidi, ni viongozi wa TALGWU. Nyinyi viongozi wa TALGWU mnatambua vyema kuwa katika sheria haki na wajibu wa wafanyakazi waajiri vimeainishwa vizuri. Hivyo ni wajibu wetu kila kiongozi kuangalia sheria, kuangalia haki zake, lakini kuangalia wajibu wake pia. Sheria inasemaje? Tukizingatia haya tutakwenda vizuri. Aidha, utaratibu na mifumo ya kulinda haki hizo na uhusiano wa mawasiliano baina yao umefafanuliwa vyema katika sheria hizo. Vile vile vyombo vya utekelezaji vilivyotajwa katika sheria hizo pamoja na majukumu ya kila chombo ni muhimu yote yakazingatiwa. Ndugu wajumbe wa mkutano, katika kulinda na kutekeleza haki za wafanyakazi wa serikali za mitaa, waajiri nao hasa wakurugenzi wa halmashauri wana wajibu wa kuhakikisha kwamba wanafuata matakwa ya sheria za kazi hapa nchini. Aidha, wanao wajibu wa kudumisha mahusiano mema kazini kwa manufaa yao wenyewe na wafanyakazi wao. Nimesikia kilio chenu kwamba pamoja na kuwepo sheria na mifumo ya kulinda haki za wafanyakazi, wapo baadhi ya maafisa wa utumishi wanapuuzia haya yote. Wapo ambao hawaheshimu sheria zinazohusu vyama vya wafanyakazi kwa kuwaondoa wanachama katika mfumo. Sasa najiuliza, lengo lao hasa linakuwa ni nini? Aidha, ninatambua kabisa wapo wanaowashawishi wafanyakazi kuto kujiunga na vyama vya wafanyakazi. Ni vyema halmashauri zote zikatambua kwamba kufanya hivyo ni kosa la jinai, na wote watakaofanya hivyo tutambue kwamba kwa mujibu wa sheria wanastahili kupewa adhabu. Na mimi nawaahidi jambo hili nitalifikisha, tamfikishia Mheshimiwa Waziri wa Kazi, tamfikishia Waziri Mkuu, lakini na uhakika atapelekwa kwa Waziri wa Kazi, msajili wa vyama huru vya wafanyakazi na kamishna wa kazi, ili waendelee kusimamia sheria kwa ukamilifu. Mimi naahidi na naamini kwa kutumia vyombo vilivyopo, sheria zilizopo, watawabana kisawasawa waajiri wote, ili waheshimu sheria na kazi, sheria za kazi za nchi, na wale wote watakaokiuka wachukuliwe hatua na kuwawajibishwa ipasavyo. Ndugu wajumbe wa mkutano, pamoja na haya, lazima wanachama wote wa TALGWU kutambua kuwa ulinzi wa haki za wafanyakazi huanza na nyinyi wenyewe. Kwa hiyo mwanze kutekeleza vyema majukumu yenu kwanza. Hivyo kama chama mnapaswa kuwakumbusha wafanyakazi kujiepushwa na vitendo vya rushwa Na nimefurahi, nimesikia yametoka maneno haya yametamkwa na mwenyekiti mwenyewe. Kwa hiyo nina uhakika nyinyi mko mstari wa mbele kupiga vita rushwa. Nchi yetu tumefika hapa tulipo, hatujaweza kufanikiwa vizuri kwa sababu ya vitendo vya rushwa, uvivu, uzembe, ubinafsi na mambo mengine. Haya yote lazima tuyakemee, tuyapige vita ili vitendo hivi viondoke. Lakini kuna maeneo mengine, kuna utoro, kuna ubadhirifu na uwizi wa hela za umma, lakini kuna utovu wa nidhamu. Na hao wote wanaojishughulisha, wanaojionyesha na hayo, wanaofanya hayo mambo ambayo sisi wanatugonganisha, lazima tuwachukulie hatua za kisheria. Endapo wafanyakazi wote watajiepusha na matendo haya maovu, kazi ya kutetea na kulinda haki zao itakuwa nyepesi. Otherwise, wasipoondokana na hayo, kazi yao ya kutetea haki itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo niwaombe sisi sote na wadau wote kuhakikisha kwa kweli tunayazingatia haya. Ni lazima wakati wote tukumbuke kuwa kila haki ina wajibu wako. Tekeleza wajibu wako, tetea haki yako. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, katika risala yenu nimefurahi kwamba imebainisha vyema na kwa uwazi kero na changamoto zinazowakabili watumishi wa serikali za mitaa na kutoa mapendekezo ya hatua za kuchukua. Napenda kuwahakikishia kuwa tumesikia, tumeelewa na tuko tayari kufanya kila liwezekanalo kutekeleza yale yote yanayohusu serikali. Kwa kifupi, naomba nieleze baadhi ya kero na changamoto mlizoziainisha katika risala yenu, lakini nyingine zote taziwasilisha kama zilivyo, ili serikali kwa pamoja tukae tuangalie na tuone ni hatua gani tuchukue katika kupambana na kero hizo mlizosema. Jambo la kwanza mlilosema ni matumizi mabaya ya madaraka kwa baadhi ya wanasiasa. Ndugu wajumbe, mmeeleza kwa uchungu tatizo la baadhi ya wanasiasa kuwaweka ndani watumishi bila sababu ya msingi. Kama serikali tunaelewa machungu yenu. Bila shaka mnakumbuka kwamba serikali ilikwisha toa maelekezo kuwa ni marufuku kwa mwanasiasa yoyote kutumia madaraka yake vibaya au kukiuka misingi ya sheria kwa mamlaka ya kinidhamu, mamlaka yani kutumia mamlaka za kinidhamu za watumishi wa umma badala ya kujiamulia na kuwaweka watumishi ndani. Tulishaelekeza, hatutegemei kiongozi yoyote wa siasa achukue hatua bila kuzingatia sheria. Ni kweli imejitokeza hivi sasa hivi baadhi ya wanasiasa hata mamlaka sio ya kwake anatamka nimemfukuza. Sasa taratibu za kazi zinasemaje? Je, wewe ndio mamlaka sahihi ya kinidhamu? Mimi tunaamini kama serikali, kila mmoja wetu akizingatia sheria, akaangalia ukomo wa madaraka yake, tutafanya kazi pamoja na tutafanikiwa vizuri. Kwa hiyo niwaahidi kwamba kama serikali tutahakikisha tunakemea vitendo hivi vya wanasiasa wachache wanaoharibu sura ya serikali, lakini tutahakikisha kuwa wote wanazingatia sheria zilizopo kabla ya kuchukua hatua zile ambazo hawana mamlaka nazo. Jambo la pili, ucheleweshaji wa kubadilisha mishahara baada ya kupandishwa vyeo. Ndugu zangu, nimesikia pia kuhusu tatizo la ucheleweshaji wa kubadilishwa mshahara baada ya kupandishwa cheo. Kucheleweshwa mshahara, kucheleweshewa mshahara au kutokulipwa mshahara kwa wakati, hii ni kinyume na haki za watumishi. Isitoshe, hakuna maelezo ya msingi ambayo wengi huwa wanatoa kwa nini wamechelewesha mshahara wa mtu. Sheria zinatuelekeza asiyefanya kazi na asiye, aliyefanya kazi alipwe haki yake. Kama Mtu kafanya kazi katekeleza wajibu wake, kwa nini wewe umcheleweshe mshahara wako? Mshahara ni matokeo ya mkataba kati ya mwajiri na mwajiriwa. Mwajiri amekuajiri, anategemea mambo fulani kutoka kwako, kwamba utekeleze majukumu yako. Umetekeleza majukumu yako, yeye hataki kukulipa mshahara unaostahili, hataki kukubadilishia ule mshahara unaostahili. Matokeo yake serikali inaanza kulaumiwa kwamba inachukua muda mrefu kubadilisha. Hili hatutakubali kama serikali. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wote wanaohusika na kubadilisha au kurekebisha mishahara pale wanapopata nyaraka na vigezo vinavyotakiwa kuwabadilishia watumishi mishahara, wawabadilishie mara moja. Maanake kuto kufanya hivyo kunaleta malimbikizo na madeni makubwa kwenye serikali. Kwa hiyo hilo tunalitambua na sisi tunasema hayo yote tunakubaliana nayo. La tatu, madeni ya haki za msingi. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, nimeeleza pia tatizo la malimbikizo ya madeni ya haki za msingi kwa wafanyakazi wa serikali za mitaa wasio walimu. Tunatambua kuwa hili ni tatizo sugu na ni tatizo la siku nyingi, na baadhi ya watumishi wanadai stahiki zao mbalimbali, hasa fedha za uhamisho, matibabu, gharama za masomo na posho za kikazi na likizo. Lakini tangu serikali ya awamu ya tano iingie madarakani, madai haya yameanza kulipwa kwa awamu kulingana na uwezo wa serikali. Niwatoe hofu kwamba mkakati wa kumaliza kulipa madeni haya unaendelea na yatakwisha hivi karibuni kama tutaendelea kufanya kama tulivyojipanga. Lakini pia niwatake viongozi wa TALGWU pia, pindi mnapokutana na wanachama wenu, kuwasisitizia kutoa taarifa zao sahihi ili kurahisisha zoezi hili. Maana inaonekana maeneo mengi watumishi wanatoa taarifa za uongo na kukwamishwa ulipaji wa madeni haya, na hili ni tatizo kubwa. Kuna maeneo mengine unakuta deni linalodaiwa ni tofauti kabisa na kile ambacho kinawasilishwa. Nikianzia kwenye wizara ya kwangu, nitaweka mfano tu, hauhusiani na wafanyakazi, lakini nitaweka mfano. Sisi pale kulikuwa na kitu kinaitwa vocha kwa mkulima miaka ya nyuma. Madai ya vocha zilizotolewa na ruzuku zilikuwa hazizidi bilioni 30 zilizotolewa, lakini wizara kutumia watumishi hao hao na wengine walioko nje ya utumishi walipeleka madeni hazina kwamba fedha zinazotakiwa ni bilioni 68, na hiyo ndio ipo katika maeneo mengi. Unakuta wanasema wafanyakazi wanadai haki, wanaleta figa kubwa, ukienda kwenye uhakiki unakuta deni sio hili. Lakini pia tukubali kwamba takwimu zetu mara nyingi kwenye maeneo mengi hazijakaa vizuri, na yote haya inatokana na kufanya kwa wakati, kwa sababu kama tungekuwa tunalipa pale, mtu anahamishwa siku hiyo analipa na posho zake anahama, kusingekuwa na swala la uhakiki, kusingekuwa na swala la malimbikizo, kusingekuwa na matatizo yote. Ukishalimbikiza sasa wamefika watu 20, tunaweza kusema inawezekana wengine humu sio halali. Ndio matatizo yanajitokeza. Ndio maana tumesema kila mtu achukue nafasi yake, atekeleze wajibu wake, tunaweza tukamaliza haya. Kwa hiyo mimi niseme kwa kweli, tunaomba taarifa zenu mzitoe kwa uhakika, kwa usahihi. Itaturahisishia sana kuweza kuondokana na changamoto hizi ambazo zinatokana na kutokuwa na taarifa sahihi. Ndugu wajumbe, katika risala yenu pia mmeonyesha masuala mengine ya maslahi na haki zenu kama watumishi mnaofanya kazi moja kwa moja na wananchi. Yale yote yanayohusu matatizo ya mifuko ya bima ya afya, mmesema ucheleweshaji wa malipo ya pensheni, watumishi wanaolipwa kupitia mapato ya ndani, nimeyachukua Na mimi niwahakikishie nitayafikisha katika maeneo yanayotakiwa. Lakini nataka niseme jambo la nne. Mmelieleza kwa uchungu na mimi nakubaliana kwamba kwa muda mrefu serikali zetu tulivyokuwa tumeziunda, mamlaka za serikali za mitaa, hasa zile tunazoita, unakuta kwa mfano labda Mbeya, kuna Mbeya mjini au Mbeya jiji, alafu kuna halmashauri ya wilaya ya Mbeya ambayo iko inazunguka vijijini, ofisi zao zote zilikuwa ziko mjini. Sasa unashindwa kutofautisha hapa napokwenda ni kwenye manispaa, ni kwenye jiji au ni kwenye halmashauri ya wilaya. Vivyo hivyo tumeenda, kwa mfano mimi nakumbuka agizo hili limetolewa Laela, kiwa Laela, halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, wako mjini katikati pale, wananchi wako huko, wanaishi kwenye manispaa. Ndio Mheshimiwa Rais akatumia busara akasema halmashauri zote ziende kwenye maeneo yao ya utawala. Ndio hapo na tukasema ndani ya mwezi mmoja wahamie. Na mimi naungana kabisa na rais wetu mpendwa, bila hivyo hatuwezi kuhamia. Kwani kuja kuhamia ndio Dodoma tulipitisha lini? Tuliamua mwaka 74. Lini tulihamia? Lini tulihamia? Na nyinyi ndio mpo, lini tulihamia? Hatukuweza. Na ndio maana baada ya kupiga akili, kiongozi wetu kuona hili jambo linashindikana, wangelileta kwenye mijadala. Tungesema bajeti haipo, sijui haitoshi. Sasa unapofikia mahali kama hapo, lazima ufanye maamuzi magumu. Tulipotamka kila mtu ahamie Dodoma, bajeti ipo haipo, uhamie. Mbona wote tumehamia? Mbona leo tuko makao makuu? Kuna taasisi za umma zilikuwa zinapanga kwenye majengo, zinalipa kodi kubwa, halmashauri ziko huko hazihudumii wananchi. Ndio maana tukaagiza halmashauri ziende kwenye mahali kwa wananchi wanaowaongoza, taasisi za serikali zitoke kwenye majengo ya kupanga. Pale Dar es Salaam serikali imeacha majengo kibao. Sasa kwa nini waendelee kukaa kwenye majengo ya kupanga? Na nakumbuka rais wakati anaitoa alianza na TANROADS. Akaambia TANROADS, mmekuwepo miaka nenda rudi, mmejenga barabara na nini, mmeshindwaje kuwa na ofisi ya kweli? Akawapa siku 5 wahame, mbona walihama? Kwa hiyo sehemu zote tumefanya hivyo ili tufikie, lakini naelewa kuna tatizo la msingi unalosema kwamba watumishi wanahamia pale, nyumba hazipo. Kwa sababu tunataka kuendelea kwa kasi, nyumba ndio zitajengwa. Mbona operation vijiji mwaka 74, mbona tulihama tukaenda tukakaa tukaweka matenti tukaishi? Wapo walilaumu, wengine wanasema waliliwa na simba, lakini tulihamia. Baadaye maana rais wetu wa awamu ya kwanza alituambia tukae pamoja ili huduma ziwe jirani, shule ziwe jirani, tupate maji, tupate umeme, tupate kila kitu. Tukae mahali pamoja. Operation Sogea, tukasogea. Baadaye tukaachana, tukaiacha ile. Akaja shetani katudanganya. Tukarudi kule kule vijijini. Sasa hivi mtu mmoja yuko huko anasema mbona mniletea umeme? Yaani tuweke nguzo kumfuata peke yake. Sasa hivi watu wako huko wametengeneza kitongoji, wanasema sisi watoto shule hawawezi kwenda, sasa mtuletee shule. Matokeo yake tunaanzisha shule kwa wingi. Sasa vituo vya afya vinatakiwa, maji yanatakiwa, wahudumu wanatakiwa. Tuna uwezo kama serikali kulipa vyote hivyo. Na mimi namshukuru rais wangu, bila kumpata rais kama huyu, kwa mtu wa kawaida mwenye akili ya kawaida hatuwezi kufanikiwa. Mambo mengi lazima tuyasukume. Nitawaambia kitu kimoja kama wataalamu. Kasome bajeti ya serikali. Bajeti ya serikali ni trilioni 33. Kati ya hizo trilioni 20 ndio zile ambazo tunakusanya kutoka kwenye mapato ya ndani. Kati ya trilioni hizo, trilioni 11 ni za kulipa deni.
Taifa. Tulishajenga barabara zamani, tulishakopa, tulishatumia. Kwa katika 20 tunazozipata ndani tumebaki na trilioni 9. Bajeti ya mishahara na posho trilioni 8. Tumebaki na trilioni ngapi? 1. Hiyo ndio tunaitumia kwenye usi. Swali langu, za maendeleo ziko wapi? Za kujenga SGR 6.7.5 trilioni ziko wapi? Za kujenga mradi wa umeme 6.5 trilioni ziko wapi? Za kununua ndege, za kujenga mabarabara na viwanja ziko wapi? Ni lazima uwe na akili ambayo sio ya kawaida, unaweza kufanya yote. Ndio maana rais wetu mimi namuona sio wa kawaida, ndio maana haya yote yanaenda kwa kipato hiki kinawezekana. Kwa hiyo ukiniambia tuende taratibu, hatutafika, tumechelewa, lazima tukimbie hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi mwenyekiti, ushauri wangu kwa wajumbe hao pale walipohamia mna nyumba, nyinyi ndio wa kwanza kwenda kujenga nyumba. Kwa hiyo nyinyi mtajenga nyumba zenu pale, kopeni, kajengeni nyumba, alafu jenga nyumba hapo, jenga na vyumba vinne vya kupangisha, uongeze kipato cha kwako. Lakini tukianza kusema kule hakuna nyumba, hakuna nini, hilo ndugu yangu ilishapita, tulishamaliza. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huo mwenyekiti, lakini nakubaliana na nyinyi, watu wamehamia, hakuna nyumba. Sasa tuanze nyumba au tuanze nini? Tukianza hivyo hatufiki. Tukikaa pale tutajua. Hata nyumba kama hujahamia mle ndani huwezi kujua mapungufu yake, lakini ukikaa pale ndio utajua hii soketi kumbe waliiweka mahali ambapo sio penyewe, na ukiwa wameiweka kichwani. Sasa sijui utachomekaje huko mbele. Kwa hiyo ukikaa pale ndio utajua. Kwa hiyo mimi nadhani uamuzi huu ni wa kuunga mkono na ndio utakaoleta maendeleo ya haraka zaidi, na tutafika kule ambapo tunataka kufika. Sasa hili lingine nataka niseme, mafao ya likizo, na imekuwa ni utaratibu wa serikali za mitaa, nenda likizo utaendelea kudai, sio utaratibu wa sheria. Tunajua kabisa kila mtumishi anastahili kupata siku 28 kwa mwaka. Unajua kabisa mwaka huu anastahili nauli. Sasa halmashauri zingine zinasema hatuna uwezo wa mapato ndani. Lazima mpange na mstiki, na sifa ya kiongozi ni kutekeleza yale yaliyopangwa kwenye bajeti, kuhakikisha yanakamilika. Ukikuta yaliyopangwa kwenye bajeti huwezi kuyakamilisha kwa kisingizio kwamba hamna hela, maana yake hicho cheo unapata. Kwa hiyo lazima hayo yalipo. Lakini hii ya mafao ya PSSSF hii ni changamoto, lakini changamoto hii tumeshaiona. Ndio maana serikali tuliamua kuunganisha hii mifuko. Nataka niwaambie, bila kufanya hivyo baadhi ya mifuko ingekuwa imeshakufa. Mimi ni mwanataaluma, mwana mahesabu. Tulifanya actuarial studies ilionyesha mashirika haya yanaenda kufa. Ndio maana tukaamua kuunganisha resources pamoja. Kwa hiyo sasa hivi kuna wafanyakazi wanachelewa kulipwa, lakini uhakika ninao, sidhani kama mwaka huu utaishi, tutakuwa tumesharudi kwenye mstari, watu watakuwa wanalipwa siku hiyo wanastaafu na pensheni yake na cheki yake anaipata. Kinachosumbua sasa hivi ni kulipa yale malimbikizo, madeni ya wale wa nyuma, lakini nimeona wanafanya kazi nzuri sana kukilia haya. Wakimaliza kukilia mambo yako safi. Wewe utakapokuwa staafu mambo yako safi. Lakini watumishi watoe taarifa zao miezi 6 kabla na karibia kustaafu, ili waanze kujipanga. Wanaandaa siku natoka ofisini na cheki yako. Ila nisisitize, sio unapata cheki ya mafao unaenda kujenga nyumba, utakufa baada ya miaka 2. Umalizi miwili. Mwenyekiti ananiambia, ananikumbusha hizo umalizi hata miwili. Zile hela ni za kula taratibu. Zile za mafao za kula taratibu. Ulishazoea kula mshahara mkubwa, zile sio mshahara mkubwa. Zile ni kidogo kidogo. Kwa hiyo kwa sababu hutembei tembei sana, unaenda kutembelea tu, unakula taratibu.
Ukiwa mzee ule taratibu. Kama ukujenga kipindi chako wewe hesabu tu mimi mtu wa kupanga mpaka nitakapo kufa. Mwenyekiti, watu na mimi nawashauri, kuna preparation for retirement. Kama wewe hukuiona, dada yangu Esther hapo ndio unataka tujenge ghorofa. Yaani umestaafu unataka tujenge ghorofa. Utakuwa na nguvu za kupanda kwenye ghorofa. Hizo nguvu zitatoka wapi wakati tayari nguvu zimeshapungua? Wewe jenga kanyumba kako tu vyumba tuwili, watoto wakae maisha kwao huko, wewe unakula zile pension taratibu. Kwa hiyo mimi huo ni ushauri wangu ambao nawapa. Mna haki ya kuchukua, mna haki ya kutokuchukua, lakini naamini ndio kitu muhimu. Nimeangalia, nilimuona kaka yangu mmoja alikufa baada ya mwaka mmoja kustaafu, sababu nakumbuka sana ule mfano, na mimi sikutaka kufanya kosa hilo. Nyumba yake alijenga haikufika kwenye lipo, pension ikakata, na wakati ule wanalipa kila baada ya miezi 6, basi akawa amekwenda. Kwa hiyo hiyo kosa usilifanye, na ndio maana mimi nimewahamasisha watumishi, hela yenu mnayopata, kula kidogo, wekeza kidogo, sio yote ya kuwekeza. Wewe uko kwa kuwatafutia watu hapo, wewe tafuta hela yako, kula maisha yako. Unamkuta mfanyakazi anapata mshahara mzuri, amekondeana hali eti anajenga nyumba ya nini? Sio kazi yako wewe, kula maisha ndugu yangu. Sasa nyinyi mnaikazana eti na waangalia watoto wamepotea, wanahitaji waangalie. Kwa hiyo mnawajengea vitu ambavyo hawahitaji. Ndio maana hata ukifa wanasema tuuze, kwa sababu wewe design yako haiendani na wakati. Kwa hiyo mimi nawashauri ndugu wajumbe, mimi nawashauri hayo mambo myaelewe vizuri. Matatizo mengi ni kwa sababu hatuelewi wajibu. Wewe muandalie mtoto akifikisha miaka 18 kwa heri kwako. Unataka miaka 35 unamlea mtoto, eti aje achukue mali zako. Wewe nani alikupa wewe? Wewe ulipewa. Ndio maana hawawi na akili, mengine anasubiri hivi baba atakufa lini? Achana na hivyo vitu, wewe kula maisha yako basi taratibu. Kwa hiyo ninawapongeza kwa kuwa na chama imara cha wafanyakazi, na napenda kuwahakikishia kuwa serikali yenu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni sikivu. Tutaendelea kushirikiana nanyi, tutaendelea kuwasikiliza, tutaendelea kuwajali na tuko tayari kuchukua hatua pale inapostahili. Serikali inayo dhamira ya dhati ya kuboresha maslahi ya wafanyakazi nchini, na ndio maana tunajenga mazingira ambayo yatatufanya kwamba sasa mapato yawe mazuri. Hii miradi hii, lile bomba la mafuta likijengwa lile, hela tutakazopata pale mnazijua. Hii SGR hii, hela tutakazopata, haya mandege sasa hivi yanaingiza dola zote zinaingia. Kilimo chenyewe tukiwekeza vizuri, chakula hatuna wasiwasi, kila mtu ni kula maisha sawa. Ukimwangalia kila mtu kwenye chakula chake mezani, ana chakula vyote vya aina tatu: cha kujenga mwili, cha kulinda mwili, cha kuleta nguvu. Sasa hii tunashindaje kuijenga wale? Sasa wengine wanakula vya nguvu, vya mwili kulinda havipo. Sasa hiyo mimi nadhani sio sahihi. Lazima uhakikishe vyote vinakuwepo. Kwa hiyo mule vizuri, mule vizuri, vyakula vyote vya aina tatu viwepo pale mezani. Sasa nini hivyo? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naamini mna mambo mengi ya msingi. Kwa nimejitahidi sana katika hotuba yangu kuhakikisha kwamba nafafanua machache yale ambayo nimeyasema, lakini nikiri na niseme mengi nimeyachukua, nitaenda kuyafikisha. Kila mlioniambia kwenye risala na baadhi ya mambo ambayo yamezungumzwa hapa na viongozi wenu kwa hekima kubwa, mimi nitayafikisha.
Lakini niseme yote tutayazingatia. Kila jambo mlilolitaja tutalichukua. Naomba nimalizie kwa kuwapongeza tena watumishi wote walioko chini ya serikali za mitaa nchini, lakini niwaambie waendelee kuchapa kazi. Na hii miradi ambayo tunawekeza kwenye serikali ya awamu ya tano, ile miradi ikikamilika, yaani hata maisha yenu yatakuwa mazuri. Mwenyekiti, sijui kama umekaribia kustaafu, kama umekaribia kustaafu, kwa pension ni kale kale. Lakini rais wetu ndio maana akasema hata kikokotoo akasema kibaki mpaka mwaka 2000 na ngapi? 23. Maana yake 2023 miradi mingine yote hii mikubwa itaanza kuleta hela. Kwa hiyo mambo yatakuwa super. Hapo wewe unakaa una hatuelewi, uelewi nini? Uoni? Mwenye macho anaona, asiyeona anasikia, asiyesikia anahisi na kugusa. Sasa kwa nini tushindwe? Kwa hiyo mimi nasema nimalizie kwa kusema mjiamini kwamba nyinyi ni wafanyakazi safi, mnafanya kazi ya msingi na serikali inatambua, na nyinyi mnafanya kazi kwenye nchi iliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata mkutano wenu mmeanza kwa dua, mnamkumbuka Mungu yupo. Na mimi nataka niwahakikishie Mungu wakati anaumba aliumba hapa hapa, alikuwa Tanzania. Kwa sababu wakati anaumba Mungu siku ile, wanasema alipomuumba yule mtu aliyemuumba wa kwanza, kuna wengine hao huwa hawaelewi, ukiwauliza yule aliumba wapi, Eden iko wapi, wanaweza kusema Iraq. Nani alikwambia Iraq? Ije wapi? Dr. Lika amegundua fuvu la mtu wa kale. Mtu wa kale ni nani? Adamu. Sasa hilo limegundulika wapi? Limegundulika wapi? Sasa mbona mnasema Iraq huko? Yuko hapa. Na sifa ya pili ambayo Mungu aliiweka kwenye bustani ya Edeni, kwenye ile nchi, kwenye ile bustani, aliweka kila kitu. Kila kitu kaweka pale. Sasa tuangalie kitu gani ambacho Tanzania haina ambacho kilikuwepo kwenye bustani ya Edeni. Maji yapo, misitu ipo, madini yapo, ardhi ipo, wanyama wapo, bahari zipo, watu wa kuzaana wapo. Kumekosa nini? Sasa leo hii eti mnatuambia, eti kuna mtu anaanza kusema eti Edeni ilikuwa Iraki. Iraki kwenye jangwa, kuna kila kitu kwenye jangwa. Huko kwenye majangwa haiwezekani. Kwenye kila kitu ni Tanzania. Na Mungu awabariki, asanteni sana.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.